بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama na kuiona siku hii ya leo, lakini pia akatujalia tukawa ni wenye kuiswali swala ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa katika neema ambazo tumeanza nazo katika siku hii ya leo. Kwani ni wangapi ambao hawakuweza kuamka, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaendelea kulala. Lakini wewe umepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa uliweka nia kwamba utaamka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akatia taufiki ukawa umeamka. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa uwezo wake kutuwezesha pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo pia ni gumu katika nafsi. Nafsi huwa hazipendi kuhudhuria vikao kama hivi, kwa sababu nafsi kazi yake ni kuamrisha mabaya, lakini pia shaitani huwa hapendi kukuona umehudhuria katika vikao kama hivi, atakushawishi usiweze kukaa katika vikao kama hivi, kwa sababu anafahamu kwamba ukikaa katika vikao kama hivi utapata thawabu, utapata malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili usifaidike na usipate thawabu katika vikao kama hivi, atakushawishi uwe ni mwenye kuondoka. Kwa vijana tunaomba mnabaki katika darsa, na uliolala bwana, hebu kaa hapa usikilize darsa vizuri. Mwamsheni huyu, haifai namna hiyo. Mwamshe huyu, mwamshe akae asikilize darsa, asilale. Amka ukae usikilize darsa, usilale. Kaa.
Kiufupi ni kwamba darsa kama hizi zina kheri kubwa na zina thawabu nyingi kwa hakika. Ni kuzibana nafsi na kuzilazimisha ili ziweze kufaidika na haya ambayo yanafundishwa. Na kwa hakika darsa hizi zina faida kubwa sana kwa kila mmoja, hasa vijana wanatakiwa kuzingatia darsa kama hizi kwa ajili ya kupata faida. Ama tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Al-Fiqhu l-Muyassar fi Dhawi al-Kitabi wa Sunnah, katika darsa iliyopita tulisoma tulianza mlango wa 4, ambao mlango wa 4 unahusiana na sharti za swala na nguzo zake na dalili ya hayo ambayo yametajwa na hukumu ya mwenye kuacha swala. Mtu anapoacha swala hukumu yake ni ipi? Tukasoma tukataja sharti za swala ambayo kiufupi tulisema masharti yake ni kama 9. Sharti za swala ni 9, na leo tutaingia katika almas'alatu rabi'a, mas'ala ya 4, nayo ni hiya arkanuha, nguzo zake. Kwa hiyo Muislamu ukiulizwa masharti ya swala, sharti za swala ziko ngapi, utataja sharti za swala ziko 9. Ama nguzo zake, al-arkanu hiya ma tatakawanu minha al-ibadatu. Tunaposema nguzo ya ibada au nguzo ya swala ni mambo ambayo tatakawanu minha, hutengenezeka kwa mambo hayo al-ibadatu, ibada. Ibada inatengenezeka na inakuwa sawa sawa. Wala tasihu al-ibada, na wala ibada haitosihi illa biha, isipokuwa kwa nguzo hizo. Kama ni nguzo za swala, swala haiwezi ikawa ni sahihi isipokuwa kwa kupatikana nguzo za swala. Walfarqu bainaha wa baina shuruti, na tofauti ya nguzo za swala na sharti za swala, anna sharta, ni kwamba hakika masharti ya swala yataqaddamu ala alibada, huwa ni yenye kutangulia katika ibada. Sharti huwa zinatangulia, zinaanza kabla mtu hajaingia katika swala. Wayastamiru maaha, na masharti yanaendelea kuwa na swala mtu anapokuwa ndani ya swala vile vile. Kwa hiyo masharti yanaanza kabla mtu hajaingia ndani ya swala. Wa amma al-arkanu, ama nguzo, fahiya allati tashtamilu alaiha al-ibada, nguzo ni mambo ambayo hukusanyika katika mambo hayo ibada, min aqwalin, miongoni mwa maneno, wa af'alin, na matendo. Kwa swala ni maneno na matendo ambayo yanapatikana katika swala. Wa arkanuha 14 rukunan, na nguzo za swala ni 14. Kwa Muislamu unapoulizwa kwamba nguzo za swala ziko ngapi, bila kutaraddadi utajibu ya kwamba nguzo za swala ziko 14. La tasqutu amdan, nguzo hizi huwa haziporomoki wala haziachwi, ima mtu kuacha kwa makusudi, wala sahawan, wala mtu akiacha kwa kusahau, wala jahalan, wala mtu akiacha kwa kuto kuzifahamu. Endapo mtu hatozileta nguzo hizo za swala, ikiwa ni makusudi, swala yake haitoswihi. Ikiwa ni kwa kusahau, na swala yake haitoswihi. Ikiwa ni kwa kuto kujua, swala yake haitoswihi. Haya ni mambo ya msingi Muislamu kujifunza mambo haya, ajue nguzo za swala ni zipi, masharti ya swala ni yapi, Ili anaposwali swala yake iwe ina uhakika kwamba swala yake imekwenda vizuri. Kwa hiyo hautosameheka kwa kwamba wewe hujui, kama hautozileta nguzo hizo, kwa hakika swala yako itakuwa si sahihi. Wabayanuha kama yali, na ubainifu wake ni kama ifuatavyo. Nguzo ya kwanza ya swala, alqiyamu fil fardhi, ni mtu kusimama katika sala ya faradhi. Ala alqadiri, kwa mtu mwenye uwezo wa kusimama. Muntasiban, asimame akiwa amenyoka vizuri, sio amesimama ameelemea labda upande wake wa kulia au upande wake wa kushoto, au ameelemea mbele au ameelemea nyuma. Anatakiwa asimame akiwa amenyoka vizuri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kwa Allah aliposema waqumu, nasimameni, inaonyesha kwamba kusimama katika sala ya faradhi ni jambo ambalo ni la lazima. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama li Imrana ibn Husayn, kumwambia Imran ibn Husayn, alimwambia salli qa'iman, swali ukiwa umesimama. Fa in lam tastati' fa qa'idan, ikiwa hautoweza kuswali kwa kusimama basi swali kwa kukaa. Fa in lam tastati' fa ala jambin, na ikiwa hautoweza kuswali kwa kukaa basi utasali kwa kulala kwa ubavu. Watu wanatofautiana, inawezekana mtu akawa na dharura, akawa ni mgonjwa, hawezi kusimama, basi anaambiwa aswali kwa kukaa. Ikiwa hatoweza kuswali kwa kukaa, atalala, ataswali hata kwa kulala. Hii inaonyesha ya kwamba hakuna dharura ya mtu kuacha swala, uwe ni mgonjwa, uwe ni mzima, uwe safarini, hakuna dharura ya wewe kutokumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dharura ya kuacha swala. Umeshindwa kuswali kwa kusimama kutokana na dharura uliyokuwa nayo, sheria inakwambia swali hata kwa kukaa. Ikiwa utashindwa kuswali hata kwa kukaa vile vile, sheria inakwambia swali hata kwa kulala, kwa sababu hakuna udhuru wa kuweza kuacha swala. Fa in taraka alqiyama fi alfaridati li'udhurin, ikiwa mtu ataacha kusimama kwa sababu, ikiwa mtu ataacha kusimama katika sala ya faradhi kwa sababu ya udhuru, kama radhin, kama vile maradhi, wa khaufin, na hofu, nikisimama nitaonekana na adui, mtu akaamua kuswali kwa kukaa au kwa kulala kwa ajili ya kumwogopa adui na kuchelea atashambuliwa na adui kama wako vitani, anaweza akaswali kwa kukaa au kwa kulala. Wa ghairi dhalika, na nyudhuru zingine. Fa innahu yu'dharu bidhalika, hakika mtu anapokuwa na udhuru anapewa udhuru na sheria katika hilo. Wa yusalli hasaba halihi, na ataswali kutegemeana na hali yake, qa'idan, akiwa amekaa, au ala jambin, au ataswali akiwa amelala kwa ubavu. Amma salatu nafila, ama swala ya suna, fa inna alqiyama fiha sunna, hakika kusimama katika swala ya suna ni suna. Walaisa rukunan, na kusimama si nguzo kama ilivyokuwa kusimama ni nguzo katika sala ya faradhi. Lakin salatul qaim, lakini swala ya mtu aliyesimama, fiha, katika swala ya suna, afdalu min salati alqaidi, ni bora zaidi kuliko swala ya mtu aliyekaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema salatul qaidi, swala ya mtu aliyekaa, ala nisfi min salati alqaimi, anapata malipo nusu ya swala ya mtu aliyesimama. Kwa mtu aliyesimama anapata malipo makubwa zaidi, anapata thawabu nyingi zaidi kuliko mtu aliyekaa. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza ya swala Ni kusimama katika swala ya faradhi kwa yule atakayekuwa na uwezo wa kusimama. Nguzo ya pili, takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia swala. Fi awwaliha, na hii inakuwa ni mwanzo wa swala. Wa hiya qawlu, nayo ni kusema Allahu akbar, mwanzo wa swala. Hii ndio inaitwa takbiratul ihrami. Wala yujzi'uhu ghairuha, na wala haitotosheleza mtu kusema maneno mengine awe ameingia ndani ya swala. Neno linalomuingiza mtu ndani ya swala ni Allahu akbar, na wala si maneno mengine. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama lilmusii salata, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwambia yule ambaye aliharibu swala, alimwambia idha qumta ila salah, unaposimama kutaka kuswali, fakabbir, lete takbira, takbiratul ihram, sema Allahu akbar. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema taharimuha, kuhirimia kwake swala, at-takbir ni kuleta takbira. Kuhirimia kwake swala ni mtu kuleta takbira. Wa tahliluha, na mwisho wake at-taslim, mwisho wa swala ni kutoa salamu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia neno wa taharimuha na kuhirimia kwake, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa ameingia katika swala ameharamishiwa kufanya baadhi ya mambo ambayo alikuwa anaweza kuyafanya wakati alipokuwa bado hajaingia ndani ya swala. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni haramu yeye kuyafanya anapokuwa ameingia katika swala. Ndio maana Mtume akatumia neno hilo wataharimuha. Mtu kabla hajaingia kwenye swala alikuwa anaruhusiwa kula, anaruhusiwa kuongea, anaruhusiwa kucheka, lakini anapoingia katika swala inakuwa ni haramu kwake yeye kula, ni haramu kwake yeye kunywa, ni haramu kwake yeye kuongea maneno ambayo yako nje ya swala. Watahaliluha, na kuhalalika kwake sasa, kwamba sasa unaruhusiwa kula ambako ulikuwa huruhusiwi ndani ya swala, unaruhusiwa kunywa ambako ulikuwa huruhusiwi ndani ya swala, unaruhusiwa kuongea maneno ambayo ulikuwa huruhusiwi kuongea ndani ya swala, unaruhusiwa sasa pale unapotoa salamu. Fala tanaqidu salatu biduni takbir, haitofungamana swala na wala haitoswihi swala pasina kuleta takbiratul ihrami. Kwa nguzo ya pili ya swala ni takbira ya kuhirimia swala, unasema Allahu akbar, unakuwa ni mwenye kufunga swala. Nguzo ya tatu, qira'atul fatihati murattabatan fi kulli rak'atin, ni kusoma suratul Fatiha, ni kusoma alhamdu ikiwa imepangiliwa vizuri kama ilivyopangiliwa zile aya zake namna zilivyopangiliwa, na wewe unazisoma zikiwa zimepangiliwa hivyo hivyo katika kila rakaa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume aliposema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana swala mtu ambaye hajasoma alhamdu. Mtu ambaye hajasoma alhamdu hana swala. Wayustathna min dhalika almasbuq, na anavuliwa kutokuwa na swala mtu ambaye hajasoma alhamdu, anavuliwa mtu ambaye ametanguliwa na imamu. Idha adraka alimama rakian, anapomkuta imamu amerukuu, au adraka min qiyamihi, au amemkuta bado hajarukuu amesimama, ma lam yatamakkan ma'ahu min qira'ati al-Fatiha, muda ambao hajaweza kusoma suratul Fatiha. Yani umekwenda msikitini, umeingia, baada ya kuingia ukamkuta imamu amesimama, wewe unafunga swala, yeye tayari analeta takbira, anasema Allahu Akbar, anakwenda kwenye rukuu.
Wewe pale hauna muda wa kuweza kuisoma alhamdu, wewe unaambiwa kwamba wewe umesamehewa, utakwenda kurukuu pamoja na imamu, au umemkuta kabisa tayari amekwisha kurukuu na bado hajanyanyuka kutoka kwenye rukuu yake, na wewe vile vile utaleta takbiratul ihrami, kisha utaleta takbira ya kwenda kwenye rukuu, umkute imamu pale aliko, wewe utakuwa umesamehewa kuleta suratul Fatiha na swala yako itakuwa ni sahihi na rakaa utakuwa umeikuta. Wakadha almaamum fil jahriya, na vile vile amevuliwa maamuma katika swala ya kusoma kwa sauti, amevuliwa maamuma kusoma suratul Fatiha. Yustathna min qiraatiha, amevuliwa kuisoma suratul Fatiha. Lakin law qara'aha, lakini kama maamuma ataisoma alhamdu fi sakatati limami, pale anapokuwa amenyamaza imamu baada ya imamu kusema wala dhalin amin, pale imamu akanyamaza kidogo, wewe hapo unaweza ukaisoma suratul Fatiha, ukaisoma alhamdu kabla imamu hajaanza kusoma sura nyingine, kwa sababu hauruhusiwi imamu anasoma na wewe unasoma. Wewe unatakiwa usikilize kisomo cha imamu, na hapa watu wengi huwa wanakosea. Yani utamkuta imamu anasoma, ima anamfuatishia imamu nyuma, au imamu amemaliza kusoma alhamdu na baada ya hapo akaanza kusoma sura nyingine, na maamuma naye pia anasoma hiyo alhamdu. Haya ni makosa ambayo yanafanywa na watu, na masahaba walifanya makosa haya na Mtume akawarekebisha, akawaambia huenda nyinyi mnasoma nyuma ya imamu, wakasema ndio. Mtume akawakataza wasisome nyuma ya imamu, yani imamu anasoma na wenyewe wanasoma. Lakini kama imamu atakuwa ameacha fursa, ameacha kakitambo kidogo tu, basi hapo unaweza ukaisoma suratul Fatiha ukaileta suratu Alhamdu. Fa inna dhalika, hakika kufanya hivyo, aula ni bora, akhdhan bil ahwati, kwa kuchukua tahadhari, kuisoma suratul Fatiha pale anaponyamaza imamu kabla hajaanza kusoma sura nyingine, kuileta suratul Fatiha hapo ni bora. Lakini kama imamu atakuwa amemaliza alhamdu na hapo hapo akaleta sura nyingine, wewe utanyamaza, utamsikiliza imamu. Masala haya yameelezewa kwa urefu, lakini kiufupi nafikiri utakuwa umenielewa. Kwa hiyo nguzo ya tatu katika nguzo za swala ni kusoma suratul Fatiha alhamdu. Nguzo ya nne ya swala arrukuu fi kulli rak'atin, ni kurukuu katika kila rakaa, kurukuu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi ambao mmeamini rukuuni na msujudu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam lilmusii sala, na kauli yake Mtume alipokuwa anamweleza yule aliyeharibu swala, alimwambia thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulie hali ya kuwa umerukuu. Kwa hiyo tunaposema rukuu ni mtu kuwa pale kwenye magoti. Alikuwa amesimama akasoma alhamdu, akamaliza, akasoma na sura akamaliza, kisha anasema Allahu akbar, anakwenda kurukuu, anakwenda kwenye magoti pale. Hiyo ndio inaitwa rukuu. Kwa nguzo ya nne ya swala ni kurukuu. Nguzo ya tano ya swala ni arrafu min arruku'i, ni kunyanyuka kutoka kwenye kurukuu, kunyanyuka kutoka kwenye magoti. Unasema Allahu akbar, kisha unanyanyuka kutoka kwenye magoti unasimama. Hiyo ni nguzo ya tano. Nguzo ya sita, al-i'tidalu minhu, ni kuitidali Ni kusimama kutoka kwenye kurukuu ukiwa umesimama vizuri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi almusii, katika hadithi ya yule mwenye kukosea swala, Mtume alimwambia warka, rukuu, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulie hali ya kuwa umerukuu. Thumma rfa'a, kisha nyanyuka kutoka katika rukuu, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka uitidali hali ya kuwa umesimama vizuri. Nguzo ya saba, as-sujude, ni kusujudu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wasjudu, na sujuduni. Walqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-musii, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya yule mtu aliyekuwa anaharibu haribu swala, alimwambia thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulie hali ya kuwa umesujudu. Wayakunu sujudu fi kulli rak'atin, na inakuwa sijida ni katika kila rakaa. Marrataini, inakuwa ni mara mbili, kila rakaa moja kuna sijida mbili. Ala al-a'dha'i as-sab'ati al-madhkurati fi hadithi Ibn Abbas, tena usujudu kwa viungo saba ambavyo vimetajwa katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba. Akaanza kuvitaja akasema, aljabaha, paji la uso linatakiwa liguse pale chini. Wa ashara biyadihi ala anfihi, na akaashiria kwa mkono wake, akaashiria pua yake, kwamba pua nayo wakati wa kusujudu inatakiwa iguse pale chini. Waliyadaini, na mikono miwili. Warukubataini, na magoti mawili. Wa atrafi alqadamaini, na ncha ya vidole vya miguu, na ncha ya vidole vya miguu. Kwa hiyo hapo Mtume akawa ametaja viungo saba. Cha kwanza ni uso, cha pili ni mikono miwili, na kwa vitatu hivyo, alafu kisha magoti mawili, nne, tano, wa atrafu alqadamaini, na ncha mbili ya miguu miwili. Na hapa kwenye ncha ya miguu miwili watu wengi huwa wanakosea. Ngoja kijana atuonyeshe mfano hapa. Tunaposema hivyo tunakusudia nini? Ncha za miguu miwili, ncha za vidole vinatakiwa viwe vimesimama vizuri. Hebu tuonyeshe mfano kijana. Tuonyeshe mfano. Wewe speed elekea kule, si tuangalie hiyo miguu yako umeiwekaje, vidole vya miguu wakati unapokuwa kwenye sijida. Mnaona miguu yake ilivyokaa? Haya, hebu irudishe nyuma. Baki tu hivyo hivyo. Kuna watu wanakosea. Yaani ilaza na matumbo. Sio hivyo. Yaani ikae hivi yani. Ikae hivi. Yaani huku kuje huku kwangu. Yaani vidole vyako hivyo vije kwangu huku. Kuna watu wanakoseaga hivyo. Vije kwangu, vije kwangu. Laza. Na shika miguu yake ile muonyeshe. Sio hivyo. Ukiwa umesujudu. Hivyo. Sasa nataka na wewe uonyeshe hivyo. Muonyeshe. Hebu nani? Sujudu sasa. Sujudu utaonyeshwa na mzee hapo. Kuna watu huwa wanakosea. Wanasujudu wakiwa wameweka vidole vyao vimekaa hivi. Huyu mtu swala yake sio sahihi, amekosea. Kuna watu wanafanya hivyo. Shukrani mzee, Allah kulipe kila la khair. Umeona kijana eh? Basi inatosha. Kwa hiyo ncha za vidole vya miguu vinatakiwa visimame vizuri na mtu asivilaze vikiwa vimeelekea huko nyuma. Kwa hiyo nguzo ya saba ya swala Ni kusujudu. Nguzo ya nane ya swala ni arrafu minas sujudi, ni kunyanyuka kutoka kwenye sijida. Yaani umenyanyuka kutoka kwenye sijida ya kwanza unatulia. Hiyo ni nguzo ya nane. Nguzo ya tisa, waljulusu baina sajidataini, na kukaa kati ya sijida mbili ujitulize. Baada ya kutoka kwenye sijida ya kwanza unakaa unatulia kidogo, kisha unakwenda kwenye sijida ya pili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume alipokuwa anamwambia yule bwana aliyeharibu swala, alimwambia thumma rfa, kisha nyanyuka kutoka kwenye sijida, hatta tatma'inna jalisan, mpaka utulie ukiwa umekaa. Nguzo ya 10, at-tumaninatu fi jami'il arkan, kujituliza katika nguzo zote. Nguzo zote ambazo zimetajwa unatakiwa uwe ni mwenye kujituliza. Wahiya sukun, nako ni kujituliza. Watakunu biqadri alqawli alwajibi fi kulli rukunin, nayo ni kwa kiasi cha kusema kile ambacho ni cha wajibu kukisema katika kila nguzo. Liamrihi sallallahu alayhi wasallam almusia biha, kwa amri ya Mtume alipomwamrisha yule mwenye kuharibu swala, fi salati, katika swala yake, fi jamii arkani, katika nguzo zote. Wa liamrihi lahu biiadati sala, na kutokana na Mtume kumwamrisha yule bwana aliyekosea kosea katika swala yake, alimwamrisha kurudia swala, litarkihi tumaanina, kwa kuacha kwake kujituliza, fiha, katika swala, kujituliza. Ama kuswali haraka haraka bila kujituliza, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na mara nyingi hii inakuaga katika swala ya tarawehe, utakuta kuna mtu anakimbiza kweli haraka haraka, na watu wanapenda kwenda kuswali kwenye msikiti huo kwa sababu watu wanaswali swala ya tarawehe haraka haraka. Swala ya tarawehe ni kama swala zingine, inatakiwa iswaliwe kwa utulivu. Kwa hiyo ni lazima kupatikane kujituliza katika kila nguzo. Kabla hujaenda kwenye nguzo nyingine umejituliza vizuri. Kwa hiyo unapokuwa katika sijida, umesema Allah, unapokuwa katika rukuu umesema Allahu akbar, umekwenda kwenye magoti pale unasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim mara tatu. Ukiyasema maneno haya mara tatu utakuwa umetulia. Sasa unapokwenda haraka haraka unaweza hata hayo maneno usiyaseme. Unasema Allahu akbar au samia Allahu liman hamida, unanyanyuka rabbana walakal hamdu. Unayasema maneno hayo mpaka unayamaliza, utakuwa umejituliza. Unakwenda kwenye kurukuu, kwenye sijida, unasujudu. Kwenye sijida unasema subhana rabbiyal a'la, unayasema maneno hayo mara tatu. Hapo utakuwa tayari umeshajituliza. Kwa hiyo nguzo ya 10 ni kujituliza katika kila rakaa, katika kila nguzo. Nguzo ya 11, at-tashahhudul akhir, atahiyatu ya mwisho ni nguzo katika nguzo za swala. Liqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, anasema kunna naqulu qabla an yufrada at-tashahhudu, tulikuwa tunasema kabla haijafaradhishwa tahiyatu, tulikuwa tunasema assalamu ala Allah, amani iwe juu ya Allah, min ibadihi, kutoka kwa waja wake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la taqulu, msiseme assalamu ala Allah, amani iwe juu ya Allah, walakin qulu, lakini semeni attahiyatu lillah, mpaka mwisho. Akawa amewafundisha attahiyatu, wakaacha kuyasema maneno hayo. Fadalla qawluhu sallallahu alayhi wasallama qabla an yufrada, ikafahamisha maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kabla ya kufaradhishwa, ala annahu fardhun, kwamba atahiyatu ile ya mwisho ni faradhi na ni nguzo ya swala. Kwa hiyo nguzo ya 11 ni atahiyatu, atahiyatu ya mwisho. Kusoma ile atahiyatu ya mwisho ni nguzo katika nguzo za swala.
Nguzo ya 12, aljulusu litashahudi alakhiri, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho, kile kikao chenyewe tu kukaa, hiyo vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Liannahu sallallahu alaihi wasallam fa'alahu, kwa sababu mtume amelifanya hilo, wadawama alaihi, na alidumu kukaa katika tahiyatu ya mwisho. Waqala, na akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nguzo ya 13, at-taslim, ni kutoa salamu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wataaliluha, na kumalizika kwa swala, at-taslim ni kutoa salamu. Kwa mtu anapokuwa ametoa salamu tayari amekwisha kumaliza swala. Fayaqulu an yaminihi, salamu atasema upande wake wa kulia, atasema assalamu alaikum wa rahmatullah, upande wake wa kuliani. Wa an yasarihi, na atasema upande wake wa kushoto, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapo atakuwa tayari amemaliza swala. Nguzo ya 14 ya swala ni tartibul arkani ala ma taqaddama bayanuhu, kuzipangilia vizuri, kuzileta kwa utaratibu nguzo za swala kama ilivyotangulia ubainifu wake. Yani kila nguzo ije kama ulivyofundishwa, kama ulivyoelekezwa na kama ilivyoelekezwa, unatakiwa kuleta hivyo hivyo bila kuchelewesha hii nyingine nyingine baadaye ukaitanguliza, ulete kama tulivyoeleza katika maelezo haya. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam fa'alaha murattaba, kwa sababu mtume alizitekeleza nguzo hizi za swala zikiwa zimepangiliwa hivyo hivyo vizuri. Waqala, na akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Wa allamaha almusia fi salatihi, na alimfundisha swala yule aliyekosea kosea katika swala yake, biqaulihi, kwa kumwambia thumma, kwa kutumia neno thumma allati tadullu ala tartibe, na thumma kwa Kiarabu inafahamisha unatakiwa kulipangilia jambo, baada ya hili linakuja hili, baada ya hili linakuja hili. Kwa hiyo nguzo za swala ni 14 na kama tulivyozitaja, kwa hakika Muislamu anatakiwa kujifunza, na kama kuna mambo ambayo hayajui anatakiwa kujifunza. Anapokuwa katika rukuu anasema nini, anapokuwa katika sijida anasema nini, anapokuwa baina sajida, kati ya sijida mbili anasema nini, atahiyatu inasomwaje. Haya ni mambo ya msingi kuyafanya kwa sababu ni nguzo za swala. Swala yako haitokubaliwa na Allah bila kuyafanya haya. Sasa kama haujui atahiyatu, hujajifunza, wewe unaswaligi tu kwa kufuata watu, kwa hakika swala yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyazingatie haya na tuyafuatilie. Lakini vile vile mtu anaweza akayafuatilia baadaye kama ana simu kubwa, anaweza akayafuatilia baadaye katika mtandao, anaweza akaingia katika channel yetu ambayo inasomeka kwa Mazuri Online TV. Mazuri Online TV, ukiandika hivyo haya yote ambayo tunajifunza hapa utayakuta na utajikumbusha na utayafuatilia, na huenda yakakusaidia ukaijua swala yako. Na mpaka hapo ndio mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.